Kaeni chini.
Kuwasomea wanafunzi kwa sauti ni zana mojawapo iliyo kubwa sana katika kuwafundisha umahiri wa kusoma. Kwa kutumia njia ya kusoma kwa sauti, tunaweza kuonesha tabia za usomaji ambazo tunataka wanafunzi waige wakati wanaposoma wao wenyewe. Kusoma kwa kuonesha mfano humwezesha mwanafunzi kusoma maneno mageni na kufikiri maandishi wakati akisoma kwa sauti. Wanafunzi wanaweza kufanya mazoezi ya stadi hizi wao wenyewe.
Picha ya nani?
Tazama jinsi mwalimu anavyowasomea wanafunzi kwa njia inayowahusisha, inayowafurahisha na kuwajumuisha.
Leo nitasoma hadithi kwa sauti. Halafu nyinyi mtasikiliza kwa makini. Haya, mnaona nini watoto? Unaona nini?
Mama.
Mama. Sasa hapo hapo wawili, mama ni yupi? Nani ataniambia?
Huyo hapo aliovaa naniliu.
Amevaa nini?
Shati jekundu na kitenge cha njano.
Jekundu, vizuri. Kitu kingine?
Bakuli.
Bakuli. Ehe, unafikiria hali hii inaweza ikawa ni nini? Unafikiri hali hii inaweza ikawa ni nini? Ehe.
Mama anaumwa.
Sababu gani unasema mama anaumwa?
Sawa na kando.
Anakandwa vizuri. Ehe.
Anaumwa shingo.
Anaumwa shingo. Ehe, wewe?
Anaumwa kichwa.
Anaumwa kichwa. Ehe.
Bega.
Bega. Ehe.
Amelala upande mmoja.
Amelala upande mmoja. Jamani, mtoto anaonekana anamkanda mama na mama tunasema anaonekana anaumwa. Unafikiria hadithi hii inaweza ikawa inahusu nini?
Upendo.
Upendo. Vizuri. Sasa hebu tuangalie. Oh, hadithi yetu inahusu upendo. Sawa eh? Hiki ni kitabu kinaitwa Upendo. Mtunzi wa kitabu hiki ni Enea Mhando. Sasa hebu tuangalie kama kweli hadithi hii itakuwa inahusu upendo. Siku moja tulikuwa tunacheza mpira wa miguu. Nilifunga goli. Watoto wote walinishangilia. Rosa, Rosa. Muda mfupi baadaye, Dina jirani yetu aliita kwa huzuni. Rosa na John, samahani, mama yenu anaumwa sana. Kwa pamoja tulijibu, asante kwa taarifa. Watoto wote waliacha kucheza. Kila mmoja alirudi nyumbani kwao. Hebu tutazame hapa. Tunaiona hii picha?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Inaonekana ni picha ya nani? Eh? Mama, ehe.
Mtoto.
Mtoto, ehe.
Paka.
Paka. Wangapi wanampenda paka? Wanaompenda paka wafanye hivi. Wanaompenda paka wafanye hivi. Wasiompenda paka wafanye hivi, kidole gumba. Mnaweza kuigiza mlio wa paka?
Ndio.
Haya, 1, 2, 3. Hebu tuigize. Inatosha jamani. Sasa hebu tusikilize hadithi, sawa eh? Mimi na Joni tulikimbilia nyumbani. Tulimkuta mama amelala. Luka alikuwa chini akicheza na paka. Mama alisema, wanangu, siumwi sana. Rosa, tafadhali niletee maji unikande. Mama alipata nafuu baada ya kukandwa. Alisema, asante mwanangu. Jamani, nyinyi mama yenu akiumwa mnafanya kama alivyofanya Rosa?
Ndio.
Eh? Kama mkiwa mnacheza mnakimbia kabisa kurudi nyumbani.
Ndio. Ndio.
Vizuri, basi tujipongeze. Shusha mikono. John aliniita jikoni akaniambia, Rosa, tujaribu kumpikia mama uji. Lakini uji wetu ulikuwa na mabonge. Baba naye alirudi nyumbani. Alimwambia mama, pole sana mke wangu. Baba yake Dina Ndiye aliniambia unaumwa. Baba alimpa maji mengi ya kunywa. Alisema, kunywa yote, maji yanapunguza homa. Mimi, baba na Joni tulikwenda jikoni. Baba alitufundisha kupika uji mzuri. Joni na Rosa na baba yao walikwenda wapi?
Jikoni.
Vizuri. Mama alipomaliza kunywa uji, baba alimpeleka hospitali. Mama alipopata nafuu, mimi na Joni tuliwashukuru watoto. Wote tulimshukuru Mungu. Baada ya chakula cha usiku, Joni alisema, "Baba, unaikumbuka ile ahadi yako ya kutupeleka shule?" Baba alijibu, "Asante mwanangu kwa kunikumbuka." Mama naye alisema, "Leo nimeonana na mwalimu mkuu na ameahidi atawapokea msome katika shule yake." Mwalimu mkuu aliahidi nini? Mmeisikiliza hadithi vizuri kabisa? Haya, sasa nitawauliza maswali. Si mmesikiliza? Haya, mmeona Rosa na Joni walivyowasaidia wazazi wao?
Ndio.
Ehe, Rosa na Joni walitoa msaada gani kwa mama yao?
Unamsaidia mama.
Unamsaidia mama, unamsaidia kwa kumfanyia kitu gani?
Unampikia uji.
Vizuri, walimpikia uji. Jamani, tujipongeze. Shusha. Na nyinyi wazazi wenu wakiumwa mnafanyaje? Mnapikia uji eh?
Ndio.
Vizuri. Unajisikiaje mama yako, dada yako, ndugu yako anapoumwa?
Vibaya.
Vibaya. Mwingine? Ehe.
Najisikia uchungu.
Najisikia uchungu. Vizuri jamani, huo ndio upendo, sawa eh? Haya, sasa ziba mkono hapa usoni. Haya, fikiria. Fikiria ni kitu gani ambacho kilikupata, alafu umsimulie mwenzio. Fikiria kama uliumwa, kama ulipata na ajali. Toa mkono. Haya, sasa msimulie mwenzio. Haya, dawati la mbele wageukie wa nyuma hivyo hivyo. Wanne wanne, sasa tukae wanne wanne.
Katika kusoma huku kwa sauti, ulimuona mwalimu akionyesha mfano wa mbinu za kusoma na kuuliza maswali. Pia ulimuona mwalimu akiwauliza wanafunzi maswali ya kuleta muunganiko kati ya hadithi na maisha yao ya kila siku. Kabla ya kusoma, mwalimu aliwauliza maswali ambayo yaliwafanya wanafunzi wafikirie kuhusu hadithi na wahusika wake. Katika kufanya hivi, mwalimu anawafanya wanafunzi wazoee misamiati na kuwaandaa kwa ajili ya kusoma hadithi. Pia mwalimu alichukua fursa chache kuwauliza wanafunzi maswali wakati anasoma. Maswali haya kama vile nani ametajwa katika hadithi hii na nini kimetokea, yanawasaidia wanafunzi kwenda sawa sawa na hadithi vichwani mwao na kuchunguza jinsi hadithi inavyoenda. Mwalimu anasoma kwa sauti na kwa ufasaha kwa namna ambayo ilikuwa ya kuwavutia wanafunzi kusikiliza. Hatimaye, baada ya mwalimu kumaliza kusoma hadithi, mwalimu aliuliza maswali ili kuwasaidia wanafunzi kuielewa hadithi na kuiunganisha na maisha yao. Mwalimu alimaliza hadithi kwa kutoa mfano binafsi kwa kuunganisha hadithi na maisha yake. Kisha aliwapa wanafunzi muda wa kufikiri ili kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi alipata muda wa kufikiria jibu. Kisha akawauliza wanafunzi washirikishane namna hadithi hii inavyohusiana na maisha ya kila mmoja. Kuunganisha hadithi na maisha yao ya kila siku ni stadi muhimu ya wasomaji kufanyia mazoezi, kwa sababu kama wanafunzi wanahusiana na hadithi, wanaweza kutoa maelezo ya kina zaidi kuhusiana na wahusika na matukio. Kwa kuuliza maswali wakati wote wa mchakato wa kusoma kwa sauti, Mwalimu anaweza kuonyesha mfano wa tabia za usomaji ambazo mwanafunzi anapaswa kufanyia mazoezi wakati mwanafunzi anasoma mwenyewe.